Moja, napenda ifahamike ya kwamba Chama cha Mapinduzi kinathamini, kinatambua nafasi kubwa na muhimu sana ya wanawake wa Tanzania. Tunatambua nafasi hiyo kutoka katika masuala ya msingi na kimkakati, lakini tunatambua nafasi hiyo katika masuala ya kawaida. Ningetumia lugha ya kigeni, ningesema Chama cha Mapinduzi kinatambua mahitaji ya kimkakati ya wanawake, kwa maana strategic gender needs pamoja na practical gender needs ambayo ni masuala ya kawaida. Na katika uongozi wa awamu ya tano chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli, tumejipanga kuhakikisha ya kwamba masuala ya wanawake yanakuwa si mambo ya kawaida, yanakuwa mambo ya kimkakati. Na ili kuweza kudhihirisha na kuonesha mchango mkubwa wa wanawake katika jamii yetu, chama kimeamua kufanya uamuzi deliberate kabisa kuhakikisha ya kwamba nafasi za kimkakati kwenye nchi yetu zinashikwa na wanawake, na ni kwa sababu tumethibitisha ya kwamba kila anapokuwepo mwanamke huwa kuna tija na faida, na ndio maana utagundua tulifanya uamuzi mkubwa na wa pamoja wa kutaka msaidizi mkuu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awe mwanamke. Na nitakupa uthibitisho ya kwamba tangu tumekuwa na mshauri mkuu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwanamke, mama yetu Samia Suluhu Hassan, yako mahitaji ya kimkakati kwa maana ya strategic gender needs ambayo yamedhihirika katika nchi yetu. Ukisema strategic gender needs unazungumzia nafasi muhimu ambayo inawapatia nguvu zaidi wanawake kufanya maamuzi. Lakini zaidi ya hiyo utagundua tunasema tangu tumekuwa na mshauri mkuu wa rais mwanamke Mama Samia, yale mahitaji ya kawaida ambayo wanawake wanayahitaji ili kuwa katika nafasi nzuri ya kusimama sambamba au hata zaidi na wanawake. Utaangalia jinsi ambavyo tumewekeza sana kwenye elimu, tumewekeza sana kwenye afya, tumewekeza sana kwenye kuwezesha wanawake. Zamani tulikuwa tunazungumza fursa za fedha, lakini zile ambazo zilikuwa zina masharti yasiyo rafiki, sasa hakuna masharti tena, na yote hii tunaamini ya kwamba inamsogeza mwanamke katika nafasi anaweza akawa na ushindani katika jamii. Na lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba kwenye kila eneo la kimkakati tunafanya uamuzi mahususi, lakini kubwa kuliko ukiachia mambo ya kiuchumi, elimu, afya, chama chenyewe kimefanya uamuzi kati ya mwaka 2015 mpaka 2020 na kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu na uchaguzi wa rais wa bunge, wa wawakilishi na madiwani 2020. Lengo letu ni kufikia 50 kwa 50. Tu tumeruka ndani ya muda mfupi na kulifikia lengo hili. Lengo letu lilikuwa tungeanza 2015, lakini 2015 ndio ilani ilikuwa inaanza. Kwa hiyo 2020 mpango wetu ni 50 kwa 50 kama ambavyo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwenye fungu la 167 na 168 inaeleza. Tuko very serious kuhusu nafasi ya mwanamke kwenye kutoa uongozi katika maeneo yote ya kimkakati katika nchi yetu.
Sawa, kwa namna ambavyo chama chenu kinawapika wanawake kwenye kushika hatamu za uongozi, unadhani mwaka gani sasa CCM itatoa mgombea urais mwanamke?
Sasa swala la ugombea urais mwanamke au mwanaume kwenye chama chetu binadamu wote ni sawa. Kwa ile dhana ya 50 kwa 50 ipo. Tunachofanya sasa ni kuhakikisha ya kwamba wanawake na wanaume wanajengewa uwezo na kuwezeshwa wote wawili ili wawe katika nafasi ambayo chama kinaweza tukawatumia makundi yote haya mawili kama bidhaa nzuri ya kupeleka kwa umma wa Tanzania, iwe ugombea urais, umakamu wa rais, nafasi za ubunge, uwakilishi, udiwani na kwa maana, ndio maana mwaka huu tunamalizia ujenzi wa chuo kikuu cha chama ambacho lengo lake ni kuendelea kuinua, kuelevate nafasi ya ujinsia na kwa umahususi nafasi ya mwanamke katika kuleta maendeleo ya haraka kwenye nchi yetu. Kwa kwetu sisi wanawake sio wanatakiwa kuwezeshwa, wanawake wanaweza, ni desturi yao. Hata chama chetu kimebebwa na wanawake.